Mwalimu bora ulimwenguni Peter Tabichi jana aliandaliwa misa maalum na sherehe nyumbani kwao katika kaunti ya Nyamira, huku wenyeji wakipata fursa adimu kutangamana naye. Kulingana na wananchi wa eneo hilo, Peter Tabichi kwa sasa ni kielelezo chema kwa jamii. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Esaba, kaunti ya Nyamira. Siku hii ikiwa ni zamu ya wenyeji wa Nyamira kutangamana na mwanao baada ya kupata tuzo ya mwalimu bora ulimwenguni. Tabichi akikaribishwa rasmi kwa misa maalum hapa. Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira wakimlimbikizia sifa tele.
We will do everything that is within our reach to make sure that jina lako vile umeliweka litazidi kuenea kila mahali.
Mimi sasa hivi ningekuwa mtu angeniuliza ungetaka kuwa mtoto wa nani? Hata nyinyi mnafikiria ningesema wa nani? Wa Tabichi, kwa sababu ya maombi.
Kwa kumpata huyu ambaye ni mshirika wetu, mtoto ambaye amelelewa ili kanisa la Kerongo, kuwa mwalimu bora sana duniani kote.
Tom Dallan ni mmoja wa mashemasi kutoka Franciscan Brothers, akielezea umuhimu wa kikundi hicho katika jamii.
We also take the vow of obedience, where we listen to each other, and also in terms of our leadership structure, we respond to whatever needs that are articulated by the leadership.
Tabichi kwa upande wake akijawa na furaha usio na kifani.
Mimi tu ni kama kiashirio kusimamia kazi nzuri walimu wanafanya.
Huku sherehe ya kukaribisha mwalimu bora ulimwenguni ukitamatika rasmi katika uga wa Ekerongo, viongozi mbalimbali kwa sasa wanataja Tabichi kama kielelezo chema katika jamii, huku Tabichi mwenyewe akisema kwamba ushindi wake ni ushindi wa bara la Afrika. Chrispine Otieno, runinga ya Citizen,